Tunataka tujifunze huduma ya kweli.
We want to learn about the true calling or ministry.
Huduma katika mwili wa Kristo
The ministry in the body of Christ.
ni huduma ambayo inaitwa ya Kristo.
It's a ministry that called it's for Jesus himself.
Tunataka tujifunze huduma ya Kristo ya kweli,
We want to learn the true ministry of Jesus Christ.
ambayo kutokana na hiyo watumishi wa Mungu wanatengwa kwa ajili ya kuifanyia hiyo kazi.
That because of it, our servants of God were set apart to do just that.
Kwa hiyo ndio ambayo Mungu alimtuma Yesu Kristo kuja duniani.
It's for that God descended his son Jesus Christ to come on the planet.
Hallelujah.
Hallelujah.
Huduma ya kweli ni ya namna gani?
What is a true ministry?
Utaitambuaje?
How will you know or understand it?
Maana wote tuko katika mwili wa Kristo.
Because we are all in the body of Christ.
Utaijuaje huduma ya kweli?
How will you know the true ministry?
Yesu alisema, si kila mtu aniitaye Bwana Bwana
Jesus said, it's not everyone that mentioned my name.
Ndio yule ambaye anayefanya mapenzi yake Mungu, huyo ndio anastahili kumuita Bwana, na Mungu akakubali kwamba hiyo huduma ni ya kweli.
It's only the one that act according to the word of God are the true servants of God.
Huduma ya kweli ya namna gani?
What is a true ministry or serving God?
Na utaitambuaje?
And how will you know it?
Tuko tayari kujifunza hilo?
Are we ready to learn that?
Hallelujah.
Hallelujah.
Namba moja.
Number one,
Huduma ya kweli
a true serving God
ama huduma za kweli katika mwili wa Kristo,
or a true ministry in the body of Christ,
bila kujali mrengo wa dini inayotamkwa, mradi ni ya Kristo,
without caring the religions, it's
namna kuitambua.
as long as you understand it.
Huduma ya kweli haigonganishi watu.
The true ministry does not put people, does not bring conflict.
Hallelujah.
Hallelujah.
Huduma za kweli katika mwili wa Kristo mahali popote duniani hazigonganishi watu.
The true ministering of the Christ, wherever there is in the world, it does not bring conflict.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hebu soma katika kitabu cha Waefeso sasa.
Read the book of Ephesians,
Sura ile ya 4.
Chapter 4.
Waefeso sura ya 4.
Ephesians chapter 4.
Tutaanza na ule mstari wa tuanzie na ule mstari wa 9, unatupa maana ya kuja mpaka mstari wa 12.
Verse 9 to 11.
Basi neno hili alipaa maana yake nini kama sio kusema ya kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini ya nchi? Naye aliyeshuka ndiye yeye aliye juu sana kupita mawingu au mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Mstari wa 11. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi, kwa maana nyingine wasema kwa lengo, si ndio? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo huduma ya kweli ya Yesu Kristo haigonganishi.
So the true serving of Christ does not bring conflict.
Haleluya.
Hallelujah.
Huduma yeyote katika mwili wa Kristo
Any serving in the body of Christ It does not bring conflict.
haifarakanishi. Haina faraka.
It does not have conflict.
Kazi ya huduma ni kujenga.
The work of ministering is to build.
Amina.
Amen.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake wakati alipokaribia kumaliza kazi yake duniani akiwa katika mwili wa damu na nyama.
Jesus told his disciples when he was about to finish his work.
Katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 18.
In the book of Matthew 16 verse 8.
Anaongea na wanafunzi wake wale thenashara au wale mitume, anawaambia.
He was talking to his disciples and he told them.
Anawaambia Petro.
He told him, Peter,
katika mwamba huu,
in this rock,
Yesu Kristo ndiye alikuwa mwamba.
It was Jesus Christ that he was a rock.
Biblia anamuita ni jiwe kuu la pembeni.
The Bible called him an aside rock.
Anasema katika mwamba huu.
He said on this rock.
Namwambia wewe ndiwe Petro.
He said it's you that you're Peter.
Na katika mwamba huu.
And on this rock,
anajitaja yeye Kristo.
He mentioned his name Christ.
Kisha akasema nitalijenga kanisa langu.
He said I'm going to build my church.
Wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Even the gates of the hell won't overcome it.
Kwa hiyo kanisa, watumishi wanapotengwa, kazi yake ni kulijenga.
Kanisa na sio kulifarakanisha kanisa.
So once the servants of God have been set apart, its work is to build the body of Christ and not to break it apart.
Hata vipawa vilivyotolewa tulivyoona katika kitabu cha Waefeso, kazi yake ni kujenga mwili wa Kristo.
Even the talents and gifts we saw in Ephesians, its work is to build the body of Christ.
Kukiwa na kipawa, vipaji, huduma, unabii, kazi yake ni kujenga na sio kubomoa mwili wa Kristo.
All the gifts and talents, its work is to build, not to destroy the body of Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo huduma za kweli hazinaga faraka.
So true servanting, it does not have conflict.
Huduma ya kweli hazinaga tamaa ya pesa.
The true servanting does not desire money.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna kitu kinaitwa tamaa ya pesa.
There is something called a desire of money.
Na mwenye tamaa ya fedha hakuitwa na Mungu
And the one that have this desire was not called or appointed by God.
wala kukombolewa na Mungu.
Or he was not saved.
Nataka nikwambie, angalia watu wote ambao mioyo yao inatamani tu pesa, hawatamani roho za watu, ni ngumu kufikia kwenye mafanikio ya kupata utajiri.
See the hearts that desire money than desiring having the soul for the soul to be saved. They won't reach where they want to go.
Watumishi waliitwa kwa ajili ya kuhakikisha roho za wanadamu zinamjua Mungu.
The servants of God were called or appointed to make sure that the souls of men reach to be connected to God.
Ukiwa moyo wako ukifunuliwa namna hii,
Once your heart are being opened right, like that,
lengo lake ndani ya ile kiini cha moyo wako hasa kinabeba nini?
as a point is what is in the main of your in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anaangalia nini?
What does God look to see?
Watumishi, Mungu anaangalia nini?
What does God want to see?
Mungu anaangalia moyo.
God sees to see the heart.
Kama anaangalia moyo, 99% anapoangalia hivi ndani ya moyo umejaa nini ndani yako?
Once he look at you, 99% what is filling your heart.
Akiona moyo wako umejaa yeye Mungu kuyataka mapenzi yake, ujue hakika utajiri na heshima vitakufuata.
Once he see that 99% you want him to fulfill his purpose, surely blessing and honor going to follow you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kibibilia kabisa.
It's biblical.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia imesema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake,
The Bible says, seek first for the kingdom of God and its righteousness,
na mengine yote mtazidishiwa.
and all the remain shall be given.
Lakini moyo wako kama umejaa kutaka kuzidishiwa vitu,
But if your heart is filled by material things,
ujue hutavipata hivyo vitu.
understand that you won't get them.
Lakini kama moyo wako umejaa mapenzi ya Mungu,
But if your heart is filled by the purpose of God,
kumwambia na kumdai usiku na mchana kile alichokuitia,
to ask him and beg him for what he have been called or appointed you for,
ajidhihirishe kwa kile alichokuitia,
for him to reveal himself to what he appointed you for,
ajitukuze kwa kile alichokuitia.
for him to glorify himself for what he appointed you for.
Na unajua umeitiwa roho za watu.
And you know you were appointed for people's hearts.
Ndio maana nikasema asubuhi, ikiwa umeitiwa roho za watu,
That's why the man of God said this morning, if you were called by for the people's hearts,
usipendelee uso wa mwanadamu,
do not take side according to their physical appearance.
usipendelee alionacho au asichonacho.
Do not take side to the ones that they have and to the misfortunes.
Waangalie kama Mungu anavyowaangalia.
See them on how God sees them.
Na kwa sababu hiyo, Mungu akiangalia kwamba umebezi kwa kile alichokuitia ambao ni roho za wanadamu,
And because of that, once God is seeing you basing to what he have appointed you for,
ataanza kujifunua kukupa roho za wanadamu.
He's going to reveal himself and start to bring you more souls.
Maana zikija zitakutana na Mungu ambaye yuko ndani yako.
Because once they come, they're going to meet the God that you serve.
Na muda mchache unaofuata, utajiri na heshima vitakufuata.
And shortly after that, bless and honor are going to follow you.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu mkuu wa mbingu na nchi yuko upande wako, na mkuu wa mali zote duniani na wanadamu yuko pa.
Because the master of the heaven and earth and the master of all human beings is on your side.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand this point?
Mungu akijaa ndani yako
Once God is filling your heart
na ukayafanya mapenzi yake kama anavyotaka,
and then you fulfill his commandment as he wished, it's thanks.
shukurani yake anaachilia baraka za kibinadamu zitafuatana na wewe.
He releases a physical blessings. It's going to follow you.
Haziwezi kukatisha, haziwezi kukataa, zitakufuata.
It must obey. The blessing must obey. It's going to follow you.
Biblia Inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na ule mstari wa kwanza, anasema kama mtaisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
The Bible says in the book of Deuteronomy, chapter 20, 29, and verse 1. If you're going to listen to the voice of your Lord God diligently
na kufanya yale ni kuamuruyo,
and do according to what he instructs,
ndipo baraka hizi zote zitakufuata
is then all these blessings going to follow you and they're going to reach to you.
na kukupata. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa kapu lako, utabarikiwa uzao wa tumbo lako.
You're going to be blessed to the town. You're going to be blessed to the farm. You're going to be blessed at your buckets. You're going to be blessed at your children from your womb.
Watu wengi wanatafuta baraka.
Most people seeking for blessings.
Mtafute Mungu wa baraka kwanza.
Seek for the God of blessing first.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Na ukikataa hiyo, fedha utaziona kwa watu, haziwezi kuja kwako.
And once you refuse that, money, you're going to see it from other people. It can't come to you.
Lakini ukikubali hili kama Biblia inavyotaka,
But once you agree with it, as how the Bible instructs,
Mungu anajua wewe ni mtumishi wake,
God going to know you're the servant of his.
amekutenga kwa ajili ya kazi yake.
He sets your part for his work.
Kwa hiyo anachotaka anaangalia kwenye moyo wako, na hawezi kukulazimisha kwamba kwa nini leo hujaenda kutafuta roho za wanadamu.
So what he wants, he going to look to your heart. And he cannot force you. Like, why didn't you didn't go today to search for people's soul?
Hawezi kukulazimisha kwa nini hujakaa mbele zangu leo ili uniombe mimi.
He cannot force you. Why you did not dwell before me to pray?
Anachotaka, unaelewa nilichokuitia.
What he wants. Do you understand what was your calling?
Kama unaelewa, mambo mengine utajipanga,
If you understand, other things are going to align themselves.
utakaa mbele za Mungu.
You're going to dwell before God.
Jesus, unapokaa mbele za Mungu unatanguliza mapenzi yake kwanza.
Yes. Once you abide before God, you put first his purpose first.
Unatanguliza mapenzi yake kwanza kanisa.
You put his purpose for the church.
Na mapenzi ya Mungu ni kanisa lake.
And as a purpose of God, it's his church.
Utaona watakuja kama hawana sura nzuri, kama hawana uwezo, wanakuja wengine na malapa, wengine kama wameshiwa, wengine kama wamechanganyikiwa. Mungu anakuambia ndio nakuangalia kutoka kwa hao liwe jeshi kubwa, linakutegemea wewe unisikilize, alafu litabirie, ndipo ligeuke lionekane jeshi kubwa.
God going to bring you all sorts type of people, poor, rich, middle class, for him to see. And as you hold on it, he going to bless you for that.
Jesus. Kuna mtu ambaye ananena maneno haya anaachiliwa mguu wake, ulishafungwa na maadui usifike kwenye hatima yako.
There's someone is receiving healing from his left leg as a man of God is speaking right now because he was bound not to reach his goals.
Na unaona ishara ya mguu wako kuuma na kukamata kama kitu kinavuta.
And you feel the sign of your leg is in pain, it's as something is pulling it.
Unanisikiliza ujumbe huu leo, naachiliwa hatua zako za kiroho, hakuna atakaye kushika.
As you listen to the man of God at this moment, you're going to be set free and your spiritual steps won't be bound again.
Maana adui ndio anashikaga hatua za watumishi wa Mungu.
Because it's the enemy that captured the steps of the servants of God.
Ndio Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu
Yes, the Bible says, seek first for the kingdom of God and its righteousness.
na haki yake, na mengine yote.
And all the remaining, if you want money, if you want children, you want a position, anything that you desire from this world, he said he will increase it.
Unataka fedha, unataka watoto, unataka mali, chochote unachotaka dunia hii, anasema atakuzidishia. Angalia, ukisoma katika kitabu cha Ayubu,
Just see. If you read the book of Job,
najua ninyi watumishi mnajua kusoma maandiko hayo,
I know that you are the servants of God and you know how to read these words.
lakini wacha leo linakuwa neno la Mungu.
But let it today to be the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Angalia kitabu cha Ayubu sura ya 22
See the book of Job 20, chapter 22,
mstari ule wa 20,
verse 20.
alafu tutasoma mstari wa 25.
And we're going to jump to 25.
Unasema hivi,
It says,
soma 21, tuanze tu 21.
let's begin from 21.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Hebu soma nyuma yangu, mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Read after the man of God. Submit to the Lord God so you may have peace.
Alafu angalia namba 2 nasemaje?
What is number 2 says?
Ndivyo mema yatakavyokujia.
Is how the good things going to come to you.
Sasa matokeo yake watu wanataka mema yawajie wakati hawataki Mungu ajae ndani yao. Mungu ajae kwenye huduma zao. Mungu ajae katika nafasi ya maisha yao.
A lot of people want good things to be filled in their hearts, to be filled in their lives, but they don't want the God who has these things.
Ukiwa na tamaa ya kutaka vitu, nataka nikwambie si wito wa Mungu.
If your desire is on the physical materials, you don't want God.
Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani,
The Bible says submit to the God so you may have peace.
ndivyo mema yatakavyokujia.
Is then prosperity will come to you.
Mstari wa 25.
25.
Naye Mwenyezi atakuwa hazina yako.
And the mighty will be your gold.
Maana unapomjua yeye,
Because once you know him,
na Biblia inasema kwa Petro, anasema kuweni katika neema katika kumjua Bwana wetu Yesu Kristo.
and Peter says, grow in the grace of knowing Jesus Christ.
Agano la Kale anasema mjue sana Mungu, sio kidogo, mjue sana Mungu. Sasa nitamjuaje Mungu? Kwa maana nyingine nini nataka nikwambie, kile alichokuitia usinyamaze, hakikisha umekaa kwenye hiyo nafasi ambayo hakuna mtu mwingine atakaa.
In the Old Testament, it tells us to submit to God. And how will you submit? To what he have appointed you, do not be silenced. Remind him again and again.